Mr. Mpoki Buya Kamina Mwandagasi ya mkulima wa mananasi.
Going to make it wealthy, good and wealthy. For decades, our country has been looted, pillaged, raped, and plundered by nations near and far, both friend and foe alike.
Mkulima wa mananasi na mihogo, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu na la Mungu.
American steel workers, auto workers, farmers, and skilled craftsmen.
Huku sisi tupo ndugu yangu.
We have a lot of them here with us
Habari gani?
Habari ni nzuri kwa sababu tulikuwa tunamfahamu mzee wetu Pierre Nkurunziza kama mkulima wa maparachichi.
today. They really suffered bravely. They watched in anguish as foreign leaders stolen our jobs, foreign cheaters have ransacked foreign scavengers have torn apart our once beautiful American dream.
Sasa okay, tuachane na hayo. Sasa kuna kitu ambacho nimeona nikuulize kama mchambuzi mkuu au mwalimu wa wachambuzi
We had an American dream that you don't hear so much about.
Ndio.
kuhusiana na Bwana Donald Trump,
You did 4 years ago, and you are now too
Ndio.
mtu ambaye alionekana kama kutaka kuleta amani ya dunia ndani ya masaa 24 kwa kampeni zake kuwa dunia itakuwa salama masaa 24, lakini alipoingia mauaji yameendelea kama kawaida.
often, many years and decades, too much about. Our country and its taxpayers have been ripped off for more than 50 years, but it is not going to happen anymore.
Ndio.
Lakini kubwa zaidi ni hili kuhusiana na kuipa NATO silaha ili waendelee kumsaidia Ukraine kujilinda.
In a few moments, I will sign a historic executive order instituting.
Na wakati upande wa pili ametoa siku 50 kwa Vladimir Putin kuacha vita, yani kwa haraka tena amesema kuwa huyu Putin hanijui mimi ni nani.
Thank you. Nice crowd. What a good-looking group of people. Well, we have some very, very good news today. Things are happening for our country.
Sasa swali linakuwa, je, hii ni mikwara tu au kuna kitu gani wanachokifikiria?
Please sit down. My fellow Americans, this is Liberation Day.
Maana tumeona yeye mara nyingi akikimbilia kwenye ushuru kusema nitaiwekea ushuru wa hali ya juu, pamoja na kuwa Urusi mpaka hapa alipo ana vikwazo 30,000 alivyowekewa na Marekani, lakini ameweza kusurvive kwenye hivyo vikwazo.
A long time. April 7th, 2025 will forever be remembered as the day America's destiny was reborn, the day America's destiny was reclaimed, the day that we began to make America
Sasa hili likoje likoje?
Mwalimu, mwaka 1848 aliwahi kuibuka mtu mmoja anayefahamika kama William Miller.
wealthy again. Going to make it wealthy, good and wealthy. Going to make it wealthy, good and wealthy. For decades, our country has been looted, pillaged, raped, and plundered by nations near and far, both friend and foe alike.
William Miller aliwaahidi waumini wake ya kwamba Yesu atakuja mwaka huo 1848.
American steelworkers, auto workers, farmers, and skilled craftsmen. We have a lot of them here with us today.
William Miller hakuwaishia tu kuwaahidi waumini wake, isipokuwa Wamarekani wengi tu waliamini ya kwamba huenda Yesu basi angekuja mwaka 1848.
They really suffered bravely. They watched in anguish as foreign leaders have stolen our jobs, foreign cheaters have ransacked our factories, and foreign scavengers have torn apart our once beautiful American dream.
Lakini kwa bahati mbaya jamaa alikuja akafa, na hata Yesu mwenyewe hakuja mwaka 1848.
We had an American dream that you don't hear so much about. You did 4 years ago, and you are now, but you don't too often, many years and decades even, you didn't hear too much about.
Na Wamarekani wengi wakaja wakaandika vitabu ya kwamba The Big Disappointment, moja ya uongo mkubwa kufanywa basi na binadamu kwa miaka hiyo ulikuwa ni huo.
Our country and its taxpayers have been ripped off for more than 50 years, but it is not going to happen anymore. It's going to happen.
Lakini pia vile vile nikukumbusha kwamba tunazungumzia kauli aliyoizungumza kiongozi huyu bwenyenye, tunamzungumzia Donald Fred Trump ambaye kwa asili ni Mjerumani, ambaye tangu ameingia madarakani dunia imekuwa haieleweki inaelekea wapi,
In a few moments, I will sign a historic executive order instituting much. Thank you. Nice crowd. What a good-looking group of people. Well, we have some very, very good news today, and a lot of good things are happening for our country. Please sit down. My fellow Americans, this is
Mm.
dunia iko katika mwelekeo gani, isipokuwa ni kwamba tunaona ujio wa artificial intelligence ndio umeshika kasi na uharibifu mkubwa wa ustaarabu na maarifa na upotevu wa ajira kwa ulimwengu, kitu ambacho ni janga kubwa.
Liberation Day. Waiting for a long time. April 2nd, 2025 will forever be remembered as the day America's destiny was reborn, the day America's destiny was reclaimed, the day that we began to make America wealthy again.
Moja ya uongo mkubwa mwalimu, moja ya uongo mkubwa ambao dunia itakuja kuandika kwa baadaye, uongo mkubwa ambao hatukuwahi kuushuhudia ni pamoja na kauli aliyoizungumza bwenyenye huyu Trump ya kwamba atakapochaguliwa kuwa rais wa Marekani katika uchaguzi mkuu uliofanyika tarehe 5 Novemba 2024 ataweza kumaliza vita vyote ndani ya masaa 24.
Going to make it wealthy, good and wealthy. Going to make it wealthy, good and wealthy. For decades, our country has been looted, pillaged, raped, and plundered by nations near and far, both friend and foe alike. American steel workers, auto workers, farmers, and skilled craftsmen. We have a lot of them here with us today. They really suffered
Mm.
Ulikuwa ni mmoja uongo mkubwa katika kizazi cha sasa, mmoja uongo mkubwa katika kizazi chake hivi ninavyozungumza.
bravely. They watched in anguish as foreign leaders have stolen our jobs, foreign cheaters have ransacked our factories, and foreign scavengers have torn apart our once beautiful American dream.
Na alivyoingia madarakani mwalimu neno la Mungu alianza kwanza na Marekani, hakuanza kwanza na mambo ya vita vya Urusi na Ukraine.
We had an American dream that you don't hear so much about. You did 4
Mhm.
Na mwisho wa siku vita vya masaa 24 kwamba angevimaliza, kwamba ataongea na Putin, kana kwamba Vladimir Putin alikuwa anamchukulia kama ni mtoto wake wa kumzaa yeye.
years ago, and you are now, but you don't too often, many years and decades even, you didn't hear too much about. Our country and its taxpayers have been ripped off for more than 50 years, but it
Mm.
Unafahamu mwalimu, mtoto wako unaweza ukamwamrisha wakapata vile unavyotaka wewe, kama tu anakula kwako,
is not going to happen anymore. It's not going to happen.
Mhm.
lakini kama mtoto wako hali kwako, pia hata mtoto wako wa kumzaa hauwezi kumwamrisha ukataka afanye vile ambavyo unavyotaka wewe.
In a few moments, I will sign a historic executive order instituting.
Yes.
Sasa mwisho wa siku Trump hivyo vita vya masaa 24 kwamba ataleta amani duniani, isipokuwa ndani ya masaa 24 tangu Trump alivyoingia madarakani tulishuhudia mauaji zaidi ulimwenguni,
Thank you. Nice crowd. What a good-looking group of people. Well, we have some very, very good news today, and a lot of good things are happening for our country. Please sit down. My fellow Americans, this is
Mm.
tulishuhudia vurugu zaidi ulimwenguni, tulishuhudia maandamano zaidi ulimwenguni, Tulishuhudia ukosefu wa utulivu ulimwenguni, ukosefu wa haki.
Liberation Day. Waiting for a long time. April 2nd, 2025 will forever be remembered as the day American industry was reborn, the day America's destiny was reclaimed, and the day that we began to make America wealthy again.
Hayo masaa 24 ambayo Trump alisema alikuwa ameingia, tulishuhudia tu kwamba kina Elon Musk na wenzake utajiri wao uliongezeka, lakini maeneo mengine ni vita. Isipokuwa masaa 24 alikuwa anazungumzia Trump, tumeshuhudia vita vya siku 12 kati ya Irani na Israeli, vita ambavyo vimeingiza hasara bilioni 12 kwa upande wa magharibi.
Going to make it wealthy, good and wealthy. Going to make it wealthy, good and wealthy. For decades, our country has been
Mm.
Kwa Mwakilembe, Trump ni mwanasiasa tu kama mwanasiasa wengine, lakini pia Trump huyu yeye kwa asilimia kubwa anaangalia Marekani kwanza.
looted, pillaged, raped, and plundered by nations near and far, both friend and foe alike. American steel workers, auto workers, farmers, and skilled
Mhm.
Marekani kwanza, maeneo mengine baadaye.
craftsmen. We have a lot of them here with us today.
Kwa hiyo Isaya Benson Mwakilembe, kauli ya masaa 24 hiyo ni kauli ambayo haipo,
They really suffered gravely. They watched in anguish foreign leaders have
Mhm.
ni kauli ya kisiasa, kauli ambayo hatujaashiria chochote, na amani hakuna ulimwenguni na vita vinaendelea maeneo tofauti tofauti.
stolen our jobs, foreign cheaters have ransacked our factories, and foreign scavengers have torn apart our once beautiful American dream.
Mhm.
Isaya Benson Mwakilembe umezungumzia swala la Vladimir Putin,
We had an American dream that you don't hear so much about. You did 4
Ndio.
lakini tunafahamu baada ya Trump kuingia madarakani, hatua ya kwanza aliyofanya ni kumwita Zelensky pale Marekani
years ago, and you are now, but you don't too often, many years and decades even, you didn't hear too much about it.
Mm.
Our country and its taxpayers have been ripped off for more than 50 years, but it is not going to happen anymore.
azungumze, ajitetee, ajieleze kwa nini anahitaji misaada zaidi dhidi ya Vladimir Putin, wakati Trump yeye anataka amalize vita. Kwa alikuwa anamuhoji Zelensky ya kwamba uelezee ulimwengu ya kwamba kwa nini yeye Zelensky anahitaji msaada wa kivita zaidi wakati Trump anataka kumaliza vita.
In a few moments, I will sign the historic executive order instituting.
Mm.
Tulishuhudia vituko, tulishuhudia lugha chafu, tulishuhudia matusi, tulishuhudia fedheha.
Thank you. Nice crowd. What a good-looking group of people. Well, we have some very, very good news today, and a lot of good things are happening to our country.
Hatukuona hiyo amani ambayo Trump alikuwa anaizungumzia pindi akiwa anafanya kampeni.
Please sit down.
Kwa Mwakilembe, je, ni kampeni kama kampeni zingine, ni mwanasiasa kama mwanasiasa wengine.
My fellow Americans, this is Liberation Day, waiting for a long time.
Unakumbuka jamaa aliyekuwa ameenda kwa shetani akakuta mambo mazuri mno,
April 2nd, 2025 will
Mm.
kwa shetani mambo mazuri mno, lakini mwisho wa siku alipokuja kurudi kwa mara ya pili kwa shetani akakuta mambo ni tofauti.
forever be remembered as the day American industry was reborn, the day America's destiny was reclaimed,
Ndio Trump ninayemzungumzia.
Mm.
Kwa hiyo Benson Mwakilembe, leo hii tena Trump alikuja na kauli za kumuita Putin mpumbavu, mara Putin hajitambui, mara nilifikiri Putin ana akili, wakati miezi, nazungumzia mwaka mmoja nyuma, kabla Trump hajaingia madarakani, alikuwa anamsifu sana Vladimir Putin,
and the day that we began to make America wealthy again. Going to make it wealthy, good and wealthy. Going to make it wealthy, good and wealthy. For decades, our country has been looted, pillaged, raped, and plundered by nations near and far, both friend and foe alike.
Mm.
alikuwa anamsifu sana Kim Jong Un, alikuwa anamsifu sana rais wa China.
American steel workers, auto workers, farmers, and skilled craftsmen. We have a lot of them here with us today.
Lakini alipoingia madarakani Trump, imekuwa Trump na Putin hawaelewani,
They really suffered gravely.
Mm.
imekuwa Trump na rais wa China hawaelewani, imekuwa Trump na kiduko ndo kabisa no network.
They watched in anguish. Foreign leaders have stolen our jobs. Foreign cheaters have ransacked our
Mm.
Imekuwa ni mtu ambaye amekuwa akizungumza kauli nyingi, na kama nilivyokuambia Mwakilembe, kwa mwaka huu tangu Trump aingie madarakani ni kipindi ambacho ujasusi wa Marekani umedrop, umeanguka kwa asilimia kubwa, mambo yaeleweki
factories, and foreign scavengers have torn apart our once beautiful American dream. We had an American dream that you don't hear so much about. You did 4 years ago, and you are now, but you don't too often,
Mm.
juu chini. Kwa hiyo Mwakilembe, nikupe kitu kimoja kwamba hata zungumza kwamba amezungumza leo, amesema kwamba ni jana anampa siku 50 Vladimir Putin,
many years and decades even, you didn't hear too much about. Our country and its taxpayers have been ripped off for more than 50 years, but it is not going to happen anymore. Not
Mm.
anampa siku 50.
going to happen.
Unampa siku 50 mtu ambaye yuko madarakani tangu mwaka 2000.
In a few moments, I will sign the historic executive order instituting much.
Unampa siku 50 mtu ambaye yuko madarakani tangu mwaka 2000, anaongoza Urusi, taifa kubwa lenye nguvu ulimwenguni, sio tu lenye nguvu ulimwenguni, taifa pia lenye rasilimali nyingi ulimwenguni,
Thank you. Nice crowd. What a good-looking group of people. Well, we have some very, very good news today.
Mm.
na sio tu rasilimali, taifa tu ambalo pia ni la kwanza kwa ukubwa duniani.
A lot of good things are happening for our country. Please sit down. My fellow Americans, this is Liberation Day, waiting for a long time.
Unampa mtu siku 50 mtu namna hiyo, mtu ambaye yuko vitani kwa miaka karibia 3 sasa, mtu ambaye tayari na maumivu ya kutosha, ameshaadhibiwa vya kutosha, unampa siku 50.
April 2nd, 2025 will forever be remembered as the day American industry was reborn, the day America's destiny was reclaimed, and the day that we began to make
Mtu ambaye anataka arudishe kila ambacho anakiamini cha kwake, unampa siku 50. Siku 50 Mwakilembe ni siku gani? Mbona alitoa masaa 24? Kama Trump alitoa masaa 24 na hamna
Mm.
America wealthy again.
kilichofanyika, sasa hivi zimekuwa siku 50. Kwa maana Mwakilembe ni vituko vya aina yake ambavyo havieleweki.
Going to make it wealthy, good and wealthy.
Kama tu alitoa masaa 24 vita vitakuwa vimeisha, na mwisho wa siku ni kwamba masaa 24 yakaisha na vita vinaendelea.
Going to make it wealthy, good and wealthy. For decades, our country has been looted, pillaged, raped, and plundered by nations near and far, both friend and foe alike.
Leo hii unampa mtu siku 50 kwamba vita viishe. Yaani Trump anafikiri kwamba labda Putin ni kama wale viongozi waliokuwa wameenda Ikulu juzi wale.
American steel workers, auto workers, farmers, and skilled craftsmen.
Wale wa Afrika.
We have a lot of them here with us today.
Wanapo wanaongea Kiingereza vizuri. Yaani Trump anafikiri Putin ni mtu ambaye ni kiongozi.
They really suffered gravely.
Yaani Trump anasahau, analala anaamka, anamsifu Putin, analala anaamka, anamwona Putin ni mtoto mdogo.
They watched in anguish as foreign leaders have stolen our jobs, foreign cheaters have ransacked our factories, and foreign scavengers have torn apart our once beautiful American dream.
Akilala akiamka anamwona Putin ni mtu mkubwa, akilala akiamka anamwona Putin ni mtoto mdogo. Maana Trump ni akili zake zinakaa zinayumba, hatujui zimeshakimbilia miguuni, hatujui nini shida hapo katikati.
We had an American dream that you don't hear so much about. You did 4 years ago, and
Mm.
Vladimir Putin sio mtu wa kumpa amri.
you are now, but you don't too often, for many years and decades
Mhm.
Vladimir Putin hawezi kufanya vile ambavyo wanataka watu wa
even, you didn't hear too much about. Our country and its
magh kila aina ya misaada.
What a good-looking group of people.
Lakini nini ambacho sasa hivi nakwambia Mwakilembe kimefanyika?
Well, we have some very, very good news today and a lot of good things are
Zimeenda kila aina ya silaha kule Urusi,
Aha.
happening for our country.
kila aina ya silaha zimeenda kule nchini Ukraine kumdhibiti Urusi.
Please sit down.
Nini ambacho kimefanyika?
My fellow Americans, this is Liberation Day, waiting for a long time.
Putin, Urusi ndio nchi ambayo imewekewa vikwazo vya kila aina. Nini ambacho kimefanyika mpaka sasa hivi sasa Benson Mwakilembe? Hakuna. Hata hivyo vikwazo ambavyo umesema vikwazo vingapi?
April 2nd, 2025 will forever be
Umesema vikwazo vingapi amewekewa?
30,000.
remembered as the day American industry
Vikwazo
30,000.
was reborn, the day America's destiny was reclaimed,
30,000 wamewekewa Urusi
Eh.
and the day that we began to make
tangu mwaka 2022 tarehe 24,
Ndio.
America wealthy again.
tangu alipovamia taifa la Ukraine.
Yeah.
Hivyo vikwazo 30 vimeathiri vipi Urusi?
Going to make it wealthy, good America.
Ni sawa na hakuna. Na hivyo vikwazo 30 ambao Urusi amewekewa, nani ambao anafuatilia hivyo vikwazo kama vinafanya kazi?
Going to make it wealthy, good America. For decades, our country has been looted,
Hakuna.
Ni shirika gani, ni kampuni gani, nchi gani ambayo inafuatilia kama hivi vikwazo vinafanya kazi, nchi gani?
pillaged, raped, and plundered by nations near and far, both friend and foe alike.
Mhm.
So mpaka hivi ninapozungumza mataifa ya Ulaya ndio yanayoongoza kwa ununuaji wa mafuta Urusi.
American steel workers and woodworkers, farmers, and skilled craftsmen, they have a lot of them here with us today.
Mpaka hivi ninavyozungumza Mwakilembe, mataifa ya Ulaya ndio yanayoongoza kwa ununuaji wa gesi Urusi.
They really suffered bravely.
Mm.
They watched in anguish as foreign leaders have stolen our jobs, foreign cheaters have
Mpaka hivi ninavyoongoza, hata hivyo vikwazo, nani ambaye anafuatilia hivi vikwazo kwa Urusi? Nani anayefuatilia vikwazo kwa Urusi?
Mhm.
Uchumi wa Urusi umeendelea kuwa stable na ameendelea kuwa na nguvu kwa miaka mingi zaidi.
ransacked our factories, and foreign scavengers have torn apart our once beautiful American dream.
Kwa hivyo Mwakilembe ni uongo mtupu, hamna mtu anaweza kumdhibiti Vladimir Putin.
We had an American dream that you don't hear so much about.
Mm. Mm.
You did 4 years ago, and you are now, but you don't too often, many years and decades even, you didn't hear too much about.
Labda Warusi wenyewe ndio waamue kumdhibiti Vladimir Putin. Asi Putin sio mtu wa kumweleza kwa maneno, huyo ni vitendo. Yaani Putin hawezi kufanya vile anavyotaka watu wa magharibi, hawezi.
Our country and its taxpayers have been ripped off
Mm.
Sasa Trump wanataka eti amlaiti kwamba ndani ya siku 50 Putin awe sasa amesha saini mkataba wa amani na vita vile vimeshaisha.
for more than 50 years, but it is not going to happen anymore. It's not going to happen.
Nani amekwambia Mwakilembe? Nani amekwambia?
Mm.
Yaani kwamba Putin ampigie magoti Trump.
In a few moments, I will sign a historic executive order instituting.
Wamepita viongozi wangapi Marekani tangu mwaka 1999?
Thank you. Nice crowd. What a good-looking group of people.
Mm.
Well, we have some very, very good news today, and a lot of good things are happening for our country.
Putin yuko madarakani. Sawa. Wamekuja kina George Washington wamepita wameondoka.
Please sit down.
Wamekuja kina Barack Obama wamepita wameondoka. Wamekuja nani huyu wa juzi tu hapo Joseph Biden amepita ameondoka.
My fellow Americans, this is Liberation Day, waiting for a long time.
Wamekuja viongozi mawaziri wa mambo ya nje kila wa mbali mbali, Ulaya nzima viongozi mbalimbali wamepita wameondoka.
April 2nd, 2025 will forever be remembered as the day American industry was reborn, the day America's destiny was reclaimed,
Vladimir Putin yuko pale. Unafikiri Trump hawezi kumdhibiti Vladimir Putin hata siku moja. Putin hawezi kuwapigia magoti watu wa magharibi, hicho kitu hakiwezekani.
Mm.
Siku 50 labda ni siku 50 ambayo ni za kwake yeye labda na mke wake au na familia yake.
and the day that we began to make America wealthy again.
Lakini kwa Vladimir Putin kitu ambacho kiwezekani. Kwa Mwakilembe nimeona hivyo vitisho ambavyo Trump amevitoa dhidi ya Vladimir Putin ya kwamba akubali matokeo, asijishushe, apige magoti, asaini mkataba wa amani.
We're going to make it wealthy, good America. We're going to make it wealthy, good America. For decades, our country has been looted, pillaged, raped, and plundered by
Amani ipi?
Mm.
nations near and far, both friend and foe alike.
Wakati malengo bado hajakamilika. Vladimir Putin bado hajakamilisha malengo yake. Bado ukombozi wa Donbass bado hajakamilika kwa 100% bado.
American steel workers and woodworkers, farmers, and skilled craftsmen, we have a lot of them here with us today.
Yaani Trump anafikiri Vladimir Putin ni mtu wa kawaida. Kwa Trump na Putin vile yaani ni tofauti.
They really suffered bravely. They watched in anguish as foreign leaders have stolen our jobs, foreign cheaters have
Putin yuko mbali. Ukizungumzia viongozi namba moja ulimwenguni kwa sababu ni Vladimir Putin,
Mm.
ransacked our factories, and foreign scavengers have torn apart our once beautiful American dream.
lakini sio Trump. Umeelewa? Sababu Trump hafanyi kwa maneno, hafanyi kwa miemko, anatumia akili, hatumii hisia kama mwanamke. Kwa Mwakilembe, ifahamike tu kwamba hayo mambo ambayo Trump anayataka kwa Vladimir Putin hayawezekani.
We had an American dream that you don't hear so much about. You did 4 years ago, and you are now, but you don't too often, many years and decades even, you didn't hear so much about.
Ndio atoe siku zake 50 hizo kama alivyotoa, alafu tu aone majibu ambayo watajibiwa na Vladimir Putin.
Our country and its taxpayers have been ripped off for more than 50 years, but it is not going to happen anymore.
Wale wana akili wametulia, wale sio walevi, hawanywi pombe, wale wanaangalia nchi, wamenyooka kama rula. Sasa huku upande wa Marekani huku mambo hayaeleweki. Kama Trump mwenyewe ameshindwa kumdhibiti Elon Musk tu, Elon Musk pale anahangaika naye, Elon Musk anahangaika naye.
In a few moments, I will sign a historic
Mm.
Sasa kumdhibiti Vladimir Putin, ameshindwa kumdhibiti Elon Musk Trump, atamdhibiti Vladimir Putin?
executive order instituting. Thank you.
Kwa Mwakilembe ni jambo ambalo ni vituko na vichekesho ambavyo vimeendelea kuwepo kwa miaka mingi.
Nice crowd. What a good-looking group of people. Well, we have some very, very good news today, and a lot of good things are
Isa Benson Mwakilembe, mimi nikushukuru bwana.
Asante sana ndugu yangu.
happening for our country. Please sit